Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Alright, karibu sana Ayo TV na leo tumetembelea studio za MJ Records ambapo wanafanya kazi Marco Chali, Daxo Chali, sijui Beef Chali na wengine wote, zile Chali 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 zote unazozisikia tumezitembelea kwenye studio zao, lakini pia ambacho ni cha msingi ni kucheki na wasanii ambao wako hapa wakisimamia wakifanya kazi zao hapa na mengine mengi. Pokea exclusive interview, huenda ni wageni au umeshawaona ama ulikuwa hujawaona kabisa, basi utawaona, utawafahamu na utajua mengi ambayo ulikuwa yafahamu zaidi. Naitwa Vidox, karibu sana. Ni aje?
Fresh mambo.
Poa mzima?
Mzima.
Ni aje?
Poa.
We mnyonge always, kwa nini unakuaga hivyo?
Sio mnyonge. Mawazo yako tu.
Brother, mambo vipi?
Poa sana, poa.
Uko vizuri?
Nipo fresh.
Watanzania wanaokutazama majina yako naitwa nani?
I say naitwa Mati. Yeah, Mati the Beast.
Okay, ni msanii.
Ndiyo, mimi ni msanii.
Unafanya mziki gani?
Na nafanya mziki wa aina mbalimbali, nafanya rap, nafanya afro pop, afro beats, bongo flava. Yeah.
Nice. Bibio ushaonekana sana, ushafahamika sana. Ngoma yako ya mwisho kutoa kumbusho Tanzania ni ipi?
Chambua Mchele.
Chambua Mchele.
Yeah.
Still uko chini ya Daxo. Okay. Vipi toka uko na Daxo ufanyaji kazi ukoje?
Of course tangu mwanzo things are going good. Na hapajatokea labda complications aina yoyote kwa sababu ni watu ambao tunaweza kufanya kazi kwa kuzingatia kinachotakiwa kufanyika na wote tuko disciplined na vitu kama hivyo, kwa hiyo things are going fine.
So far mna muda gani toka mwanze kufanya kazi?
Huu ni mwaka wangu wa tatu.
Mwaka wa tatu. Vipi, hajakusumbua kabisa? Maana kuna wale wengine waliondoka wakasema oh, Daxo bana ana tabia ya kuto approach Daxo hivi wewe.
Mimi hayo masuala siyajui. Mimi ninachojua ni kwamba nafanya naye kazi vizuri, we are going good. Na mbali na yote of course ni marafiki na pia ni kaka, lakini vingine mimi sivijui na wala siwezi hata kuviongelea. Kama fulani alisema kwamba alitongozwa basi ni ya kwake. Mimi ninavyoishi naye ndo tunavyoishi sisi kama sisi.
Okay. Ni mtu ana control mitandao yako ya kijamii. Instagram yeye ndo anaigusa nini?
No, no. Lakini kabla ilibidi aniongoze, anipe ule mwangaza kwamba kwa sababu mimi nilikuwa sio mtu wa social media. So mtu yani wa kujichanganya changanya kiivo. Kwa hiyo ndo alifanya jukumu la kunitafutia hata account, akaimanage kwa muda, alafu after some time akaniachia.
Okay.
Yeah, that's how we go.
Safi sana, hongera sana. Unapata support kwa wasanii wengine. So umeshafanya kazi na Daxo miaka 3, yeye anajua na wasanii wengi. Vipi kukutana na wengine wakubwa ambao wako kwenye game, kukupa ideas, collaboration?
Actually hicho ndo kitu cha kwanza ambacho nilijifunza tangu naingia MJ. Kwa sababu nimepata exposure ya kukutana na wasanii wengi sana wakubwa. Na so far mpaka sasa hivi ndo impact naanza kuiona kwamba okay, kuna hata kama kuna yule ambaye niliona naye labda mwaka wa kwanza naingia 2016 suppose nimefika, and sio lazima mtu akuelewe wakati huo kwa sababu everything takes time. Kwa hiyo labda katika kipindi hiki ndo nimeanza kushuhudia okay, kuna msanii fulani nilimsalimia tu, lakini at least sasa hivi amekuja ameniomba collab.
Safi.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo mwaka huu kama ni collaborations ndo Watanzania wategemee.
Nice. Tunaye mwingine Nabella mpya kabisa.
Yeah.
Unajisikiaje kama hapo kwenye game ya Bongo Flava afu kukutana na maujio ya ma interviews mengi? Maana nimekuwa umeingia karibu sehemu zote za interview.
Yeah, najisikia vizuri, nafarijika, yeah.
Una miaka mingapi?
Natimiza 19 this year.
Kwa nini mdogo ambaye tulikutegemea utakuwa shule uko kwenye mziki?
Mziki ni kitu ambacho nilikuwa natamani kufanya. Ya toka shule, kwa hiyo iko kwenye damu.
Baba na mama wanasemaje kuhusu mziki wako?
Sijakaa, my babangu kashafariki, kwa hiyo upande wa mama yani kila sipati ushauri wala yani hahusiki na mziki wangu.
Pole.
Yeah.
Wakumbushe mama ni nani?
Wakumbushe bana.
Hapana.
Kwa nini upendi kusema mama ni nani? Na mama anafahamikaje? Kwa nini hutaki mama yako afahamike?
Sipendi kuchanganya familia na mziki wangu. Yeah, kwa sababu sipati support yote kutoka kwao.
Kwa mama anakataa, mama hataki ufanye, kwa nini unafanya?
No, sio kwamba hataki, kwa sababu hata toka niko nyumbani yeye anajua hivyo kwamba nilikuwa napenda kuimba na nini. Lakini hivyo toka nimeanza mziki na nini, yani sijamshirikisha mtu yote wa familia yangu. Yeah.
Kwa anaona tu, ajiulize mbona mwanangu namuona huku, mbona namuona huku?
Sijui.
Daxo anawezaje kukusimamia ikiwa mama yako aidha afahamu chochote kuhusu hii? Aone kwamba inaweza kumletea matatizo?
Hapana, kwa sababu mimi najitegemea mwenyewe, naishi mwenyewe.
Oh, hauishi kwa mama?
Hapana.
Miaka 19? Why?
Maamuzi tu. Yeah, nimeamua
Kipi kilisababisha uondoke nyumbani?
Mambo mengi, kuna family problems na pia mimi mwenyewe tu nilikuwa nataka unajua kuishi maisha mitaani, kujua unajua. Yeah.
Unajua ni wakishua sana ama hujui hilo? Unajua hilo. Alafu kinaambia umeondoka nyumbani sielewi.
Mimi akishua. Sijui.
Kwani mko ngapi?
Watatu.
Wengine wako nyumbani?
Mmoja ameolewa, mmoja anaishi, kila mtu ana maisha yake. Yeah.
Shule uliacha ama ilikuwaje? Ulimaliza una level ipi uliomaliza?
Kuna vitu vilitokea hapo katikati ikabidi nikatishe masomo.
Kabisa.
Yeah.
Na utabani kurudi shule kabisa?
Kwa sasa unajua muda ushaenda, kusema nirudi shule kama nisha kuvaa uniform hapana. Yeah.
Okay. Nabella ana ngoma gani ambayo iko sasa hivi inabengisha kitaani?
Sasa hivi ni ngoma yangu inaitwa Tukumbushie. Yeah.
Okay.
Ndio ipo sasa hivi.
Ni video, audio?
Yeah, kila kitu.
Umeifanya wewe mwenyewe ama Daxo kahusika kwa namna gani na namna gani?
Daxo ndo kahusika kila kitu. Yeah.
Okay. Sawa. Brother, na ngoma yako ambayo iko inatrendika sasa hivi ni ngoma gani na inapatikanaje?
Ya, ngoma yangu inaitwa Nitakutunza, inapatikana YouTube. Ya, nimepost video yangu sasa hivi na almost wiki moja. Ya, inaitwa Nitakutunza. Yeah.
Safi. Chambua Mchele video yake inakuja lini?
Hivi karibuni.
Nani atafanya video?
Ni surprise.
Okay. Sawa. Umejiandaje hizi zinazoendelea kuhusu Daxo na nini nini? Sasa mimi mdogo afu nasikia Daxo na approach Daxo hivi, mara juzi umeonekana hata Daxo anakunyoa hivi.
Ile ilikuwa ni ajali kazini tu. Sio kwamba ndo kitu ambacho anafanyaga, hapana.
Ili kutikisa ukaogopa hivi labda.
Nilishtushwa kwa sababu sikutegemea kama ingesambaa hivyo, unajua watu kujudge na nini. Yeah.
Okay. Waambie sasa hivi ngoma inapopatikana kama wenzako walivyosema.
Okay, ngoma yangu mnaweza kuipata YouTube. Natumia Nabella TZ. Ngoma yangu kabisa inaitwa Tukumbushie. Yeah.
Okay. Chambua Mchele iko wapi?
Chambua Mchele pia iko YouTube, ni audio lakini kwenye platforms tofauti unaweza kuzipata. iTunes, Audiomack na juzi kati imefika mpaka Jux South Africa.
Safi, safi. You are proud, ongo.
Yeah.
Hey, sasa waandike.
Exactly. Lakini kama ni YouTube vile vile unaweza kuangalia nyimbo zangu mbili za kwanza ambayo ni Ukinimiss na Mlevi. YouTube natumia Kellah Vevo. Yeah. On Instagram ni Kellah TZ. Twitter this is Kellah. Facebook Kellah TZ. Yeah.
Na wewe?
Yeah, mimi kama nilivyosema Nitakutunza YouTube account yangu nimetumia Mati, Mati Beast, akisearch anaweza kapata Nitakutunza.
Okay.
Yeah, Instagram natumia Mati 255, Twitter pia natumia hivyo hivyo Mati 255.
Of course anaitwa Mati, anaitwa Bella na anaitwa Kellah, Bella Kellah, nilikuwa ninachanganya hapo.
Kellah.
Bella Kellah. Abella na Kellah.
Na Bella.
Na Bella. Bana bana, ni exclusive interview tumesha nao wote watatu. Wawili wanasimamiwa na Daxo, wa mabinti warembo kabisa wazuri, lakini pia mchizi anafanya kazi hapa hapa MJ. Asante sana kwa timu yako, endelea kusupport kile ambacho anakifanya kama Ayo TV ambavyo amekudondoshea, basi nawe idondoshe kwa wana wengine iwe mzuka sana. Mimi ninazungumza naitwa Vido. Yes, Vido mwenye X yake Vido na X na kwa Vidox kiniita Vido Vidox. Salute sana. Naitwa mtu mzima 255 Edwin TZA Abedo ameshikiwa kamera.